Bwana, leo tunaanzia hapa. Huyu jamaa anaitwa Michael na kazi yake ni mwanajeshi, lakini pia ana mpenzi wake. Sasa huyu Michael amekuwa akipata oda za mara kwa mara kuelekea kambeni, lakini kila akitoka mpenzi wake anaanza kuzagamuana na baba yake, yani baba mkwe anakula kitumbua cha mwanaye. Basi leo Michael yupo kambeni anakula zoezi la kutosha kabisa, lakini pia kila anapomaliza zoezi anapenda kupiga stori na washikaji zake. Basi leo akamwambia jamaa yake, "E bwana, nina mpenzi wangu nataka kumchumbia." Mshikaji wake akamwambia, usichelewe sana, watoto wa kike hawa hawatabiliki, anaweza akakusaliti muda wowote ule. E bwana, haukupita muda mrefu Michael akarejea nyumbani na leo amemletea surprise mpenzi wake. Alichokifanya tu akampatia pete ya uchumba, na mwanamke hakuweza kuikataa, hakuweza kusita. Na baada ya kuvaa pete ya uchumba usiku huu ukawa ni msiku mzuri sana, mahaba ni uwe nipe moto moto. Na ilipokuwa asubuhi kama kawaida, Michael akawa anajiandaa kuelekea kazini, lakini ghafla akawa amepokea simu ya kwamba bwana, baba yako ni mgonjwa sana. Lakini huyu Michael ana ugomvi na baba yake, na hapo amepokea simu baba yake ni mgonjwa na hataki kwenda. Mpenzi wake anamshauri, tafadhali twende tukamwone baba. Michael pamoja na binti walifika kumwona baba, lakini wakamkuta akiwa amelala kitandani. Walichokifanya, Michael akamchukua baba yake mpaka nyumbani kwake. Lakini huyu binti unayemwona hapa ambaye ni mpenzi wake na Michael, na yeye ana kalia ya udaktari au tuseme ni nesi. Kwa maana hiyo, walipofika naye nyumbani, Michael aliamini muda ambao yeye atakuwa kazini, basi binti huyu atakuwa mwangalizi mzuri wa baba yake. Lakini binti alishangaa kuona mali za baba yake na Michael kwamba oh, baba yako kumbe ana mali nyingi sana. Michael bado ana bifu na baba yake, bado anampazia sauti juu, anasahau kana kwamba huyu ni baba yake. Mama yake Michael alifariki kwenye ajali ya gari, lakini Michael analalamika, baba, tangu mama amefariki kwenye ajali ya gari, wewe unajali kuhusu fedha tu, lakini huna utu. Lakini binti akaamua kumpatanisha Michael na baba yake, akamwambia huyo ni baba yako, hata iweje hakuna kitakachobadilika. Kwani kosa gani ambalo huwezi kumsamehe baba yako? Hata kama anajali mali, tafadhali hebu msamehe baba yako, msikilize japo mara moja tu. Na leo baba akamwambia Michael, mama yako alifariki kwa ajali ya gari, lakini tungelikuwa na fedha basi asingeweza kufariki. Leo hii mimi natafuta fedha kwa uchungu, angalau basi wewe mwanangu uje uzitumie. Haitakiwi tufe tena eti kwa sababu tumekosa fedha. Basi baba na kijana wakaelewana na maisha yakaendelea vizuri kabisa. Na leo Michael anapata furaha ya baba yake kwa mara ya kwanza tangu ameanza kumchukia, au kwa mara ya kwanza tangu ambapo mama yake ameweza kufariki. Na leo Michael anapokea taarifa kutoka kwa kamanda wake ya kwamba adui ameshavuka mstari, yatupasa tuwe makini zaidi. Lakini kabla ya kwenda kwenye hiyo mission, muende mkaziage familia zenu. Lakini Michael alipofika nyumbani akamwambia mpenzi wake, naomba uwe makini na baba yangu, kwani wewe ni nesi, naomba umchukulie tahadhari kama vile mgonjwa wake. Na ilipofika usiku, Michael kwa masikitiko makubwa akapata kitumbua chake safi kabisa. Na leo Michael kabla ya kuanza misheni yoyote ile, ikabidi ampigie kwanza mpenzi wake simu, basi angalau aweze kusikia hata sauti yake, lakini network ilikuwa haisome. Lakini wakati huu kuna nesi mmoja anayefanya kazi na mpenzi wake na Michael, anakuja kumzingua zingua. I say demu wa zipande, anamwaza mshikaji wake huko vitani na huyu mshenzi anakuja kumzingua na vichipsi vyake. E bwana, na binti alipokuwa nyumbani, ghafla kuna pisi kali ikawa imeingia ndani, na hii pisi binti akajua tu hii ni chakula ya mzee, lakini mzee naye akamtambulisha huyu ni mchumba wa kijana wangu. Na mzee kumbuka hajapona vizuri, lakini binti amekuja kumpa mahaba. Mshuhudia mwenyewe hapo, mioto juu ya mioto baba. E bwana, lakini yule binti ambaye ni mpenzi wake na mzee amekuwa akija nyumbani mara kwa mara kumpatia mzee burudani. Anamwambia mzee, usije ukazeka mapema bwana, kula ikutumbua ya kwako, kula. Lakini wakati huo naye mpenzi wake na Michael Anazidi kuzinguliwa na wafanyakazi wenzake, wanamtaka, wanamtamani, lakini anazidi kuwatolea nje. Lakini leo pia kwa bahati mbaya zaidi, kazini kwa Michael kulikuwa kuna kazi, walifanyiwa ambush, waliweza kupigwa vibaya sana, na taarifa iliyokuja nyumbani ni kwamba bwana Michael amefariki. Mzee alichanganyikiwa na binti alichanganyikiwa. Sasa binti akapiga hesabu, mimi nitakwenda wapi? Maana mshikaji ndiye aliyekuwa anakula kitumbua yangu. Basi leo akaamua ngoja tu nibebe begi langu niweze kuondoka, lakini mzee akamzuia akasema, hapana, usiondoke na begi lako tafadhali, wewe bado utabaki kuwa ni mkulima wangu, ingawaje alikuwa bado hajakuwa. Binti akabaki kuangalia picha za mshikaji, akabaki kuweweseka, akabaki kupiga pombe, hajiwezi kabisa. Atafanya nini sasa? Ndiye mtu pekee aliyekuwa anamwaza. Ikafika steji, hisia zikiwa zimembana pamoja na pombe, anamuona baba yake na Michael kama ndo Michael, anatamani kumpiga kisi hivyo hivyo, ikiwezekana tupelekeane mioto. Lakini maisha yalivyozidi kusonga, wakawa wamezoeana hawa watu wawili. Sasa mtoto ameshakufa tayari, basi wao ikabidi waanzishe maisha taratibu taratibu, sio baba tena na mkulima, ikawa ni baba na mpenzi wake. Baba anakula kitumbua alichokuwa anakula mwanaye. Na leo mzee akiwa yupo nyumbani alipokea taarifa kupitia simu ya yule mrembo ambaye ni mpenzi wa mtoto wake, kana kwamba Michael amepatikana msituni akiwa amejeruhiwa na yupo katika hospitali. Basi wakafika wakamkuta jamaa kweli anaendelea vizuri kabisa, na baada ya muda waliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini Michael bado anaona mauzauza ya vita, anamwangalia baba yake, lakini kama anaziona maiti kule msituni, na hata akaenda mbali zaidi leo akiwa na mtoto mzuri, wanapotaka kuanza kula kitumbua, anapomshika mtoto mzuri ghafla anajikuta anamkaba kabisa, yani anamniga kama anataka kumuua. Yani jamaa tayari akili isharuka, muda wote anaona maiti, anaviona vita. Mzee leo alifumaniwa akiangalia picha za kwake yeye na za mkwe wake. Basi yule binti akaamua kulipa kisasi, akaenda kwa Michael na kumwambia mpenzi wako anakuchiti. Asimwambie ni nani ambaye anamchiti. Basi Michael alichokifanya, akamfuata mpenzi wake kazini, akamtegea akiwa anatoka kazini, lakini akamuona kuna mshikaji fulani ameongozana naye. Michael hakumchelewesha, akamwambia mshenzi wewe ndio unayetoka na wife wangu. Pale pale akamchenjia, lakini binti hakujisikia vizuri, akabidi kuongea naye kwa utulivu, hapana, mimi sitoki na huyu mtu. Michael anapunguza stress kwa mademu pamoja na pombe, lakini kila anapokutana na mademu ili awazagamue anashindwa, kwani kuna hali anaikumbuka, anabaki anawanyonga kama anataka kuwaua vile. Yote ni kwa sababu ya hali ambayo aliiona kule kambini. Lakini wakati huo naye mpenzi wake na Michael anamwambia baba yake Michael, mzee, kama vile Michael ameshaanza kustukia haya ya mahusiano yetu bana, walijua Michael hawaoni, kumbe leo Michael anawashuhudia wanazagamwana. Michael akasubiri wamalize kuzagamwana, lakini walipokaa mezani pila la Michael aliliona pale pale, akataka kuwashuti kuwamaliza pale pale. Akasema, bwana, binti, mimi nakupenda unanisaliti, baba nakupenda unanisaliti. Baba akajitetea akasema, hapana, tuliletewa taarifa umeshafariki tayari. Binti akasema hana kwa kwenda, na mimi ni mwanadamu nina hisia pia. Mzee akasema, Michael, naomba unisamehe sana mwanangu, mimi ninakwenda, lakini kila kitu ninakuachia, hati za nyumba nakuachia, lakini sio kwamba mimi nimekusaliti wewe. Jeshi lako lilileta mpaka vyeti vya kifo kana kwamba umeshafariki. Binti atakwenda wapi? Binti akahitaji kuishi na mimi. Bwana yeye, tunakomea hapa, bye bye. Na hii ni Benal Cinema. Hakikisha umesubscribe, umelike pia na kushare.